Vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo tunazungumza namna ya kuzuia athari za mlipuko utokanao na gesi ya kupikia nyumbani. Gesi ni nzuri sana kwa matumizi ya nyumbani kwa sababu ni haraka zaidi kwa kupikia. Pamoja na uzuri wake, lakini ni hatari kama hautozingatia usalama wake. Gesi hutoa kaboni yenye sumu ambayo hushika moto haraka, hulipuka kama bomu, hivyo kuleta madhara ya haraka zaidi. Kwa mujibu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha zimamoto na uokoaji linatahadharisha kuwa ukisafirisha mtungi wako wa gesi kwa bodaboda ukiwa umeulaza, jitahidi sana kuuacha kwa dakika 30 hadi dakika 45 kabla ya matumizi, kwa sababu unaweza kusababisha mlipuko. Unaposafirisha na bodaboda, wengi huwa wanalaza mitungi, hivyo gesi inabadilisha mwelekeo na nyingi inakuwa imesogea katika eneo la mdomo, na ukiishusha na kuiwasha inaweza kuwa na moto mkali kuliko kawaida, au kichwa kinaweza kufyatuka kutokana na kasi hiyo. Wataalamu wanashauri kwamba kwa usalama zaidi, mtungi wako wa gesi unatakiwa uwekwe nje na kisha tumia mpira wa gesi kupeleka gesi kwenye jiko lenyewe la kupikia. Pia wanasema kwamba usitingishe mtungi wako kutambua kama gesi imekwisha ama la. Tumia kitambaa, kiweke maji kisha paka kwenye huo mtungi kwa pembeni na utaona kiasi kilichobaki. Usihifadhi vitu wanavyovipenda watoto karibu na jiko, kwa sababu watoto wanaweza kupanda juu ya jiko au kuchezea na kusababisha madhara ama kujeruhiwa vibaya. Unaweza ukajiuliza utafanya nini ikiwa kuna uvujaji wa gesi nyumbani kwako? Tunashauriwa kwamba usiguse switch yoyote ya umeme wala usijaribu kuwasha kifaa chochote cha umeme. Fungua madirisha na milango ya nje mara moja ili kuruhusu gesi kutawanyika haraka iwezekanavyo. Kisha hakikisha unazima jiko lako. Muondoe kila mmoja kutoka kwenye jengo ama chumba. Wapigie simu wauzaji wako wa gesi ama pigia simu idara ya moto. Usiruhusu mtu mwingine yoyote kuingia ndani isipokuwa mtaalamu. Subiri kila kitu kiwe sawa kabla ya kurudi ndani. Kufikia hapa sina la ziada mtazamaji. Leo nimekuandalia namna ya kuzuia athari za mlipuko utokanao na gesi ya kupikia nyumbani. Tukutane tena siku nyingine. Jina langu ni Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia. Kwa heri.